يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kwamba ni umma bora uliotolewa kwa watu. Ubora wao umekuja kwamba ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ibadallah, tukiendelea na msururu wa khutab za mashia ar-rawafid, tumejua itikadi zao kama sahaba, kwa maimam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kuwa ni umma bora, na umma huu ambao umekuwa umebaki kwenye amri ile ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wao wakawa na i'tiqad tofauti dhidi ya umma huu Allah subhanahu wa ta'ala aliuita khaira umma, aliuita umma bora. Wao wakaitakidi kwamba ni sharru umma, ndio umma muovu zaidi ni umma huu, la ilaha illa Allah. Wao i'tiqadi yao khasa kwa ahli sunnati wal jamaa, waitakidi kwamba ahli sunnati wal jamaa ndio maadui wakubwa, bal ni makufar. Ibadallah, i'tiqad wao waona hawa ahlu sunnati wal jamaa ndio wanaoingia kwenye hii wasfu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra umma. Wao wakaona kwamba si khayra umma bali ni sharra umma. Ibadallah, kwenye kashful asrar an tabri'ati al-a'immati al-athhar, kwenye kitabu hichi wataja kwenye kashful asrar an tabri'ati al-a'immati al-athhar, يقول: كلما تطالع كتبنا أو كلما نطالع كتبنا وأقوال فقهائنا ومجتهدينا نجد أن العدو الوحيد للشيعة هم أهل السنة والجماعة.
ولذلك وصفوهم بأوصاف وسموهم بأسماء، فسموهم بالنواصب وسموهم بالعامة. وإذا شتم أحدهم الآخر وأراد أن يغلظ في الشتيمة قال: عظم السني في قبر أبيك. يعني هذه التغليظ في الشتيمة، عظم السني في قبر أبيك، لأنهم يعتقدون نجاسة أهل السنة إلى حد أنه لو اغتسل أحد منهم 1000 مرة لما طهر ولا ما ذهبت عنه نجاسته. عباد الله، maneno haya machafu kwenye kitabu hichi Kashf al-Asrar fi tabri'ati al-a'immati al-athhar, katika vitabu vya Kishia wataja, asema ukisoma vitabu vyetu, yani vya Kishia, vitabu vyao vya Kishia na maneno ya mafukaha wao na mujtahiduna katika madhhabu yao, yani ya Kishia, utapata maadui wa pekee wakubwa wa Mashia ni ahlu sunnati wal jamaa, kwamba hawa ndio maadui wakubwa na kiasi wakawaita majina. Ukisoma vitabu vya Kishia ukiona nawasib, yani wakusudia ahli sunnati wal jamaa, al-amma wakusudia ahli sunnati wal jamaa, wasema kiasi ya kuwa au ya'taqidun wala zala al-i'tiqadu fihim anna likulli fardin min ahli sunnati dhailan fi duburihi. La ilaha illa Allah. Waitakidi kwamba kila mtu wa sunna anamkia kwenye tupu yake ya nyuma, na kiasi ya kuwa wanavyochukia ahli sunnati wal jamaa, mtu akitaka kumtukana mwenzake ama kumtusi mwenzake mshia, yamtukana yuamwambia azmu sunni fi qabri abik, yani mfupa wa sunni uko kwenye kaburi la babako, yani kuonesha mfupa wa sunni ni najis ukiwa kwenye kaburi la babako, bimaana kaburi la babako limejaa najasa. Hivi ndivyo wanavyotukana ahli sunnati wal jamaa, wakaitakidi ndio maadui wa pekee. Hii ndio i'tiqadi yao kwa khaira umma. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuntum khaira umma, hawa wasema hawa ni najasa, bal ndio maadui wakubwa wao kuliko wote katika kufar. Ibadallah, si hayo tu, bal ashia waitakidi kwamba damu yako na damu ya sunni yoyote ni halal, damu yako na damu ya sunni yoyote ni halal. Rawa Muhammad ibn Ali ibn Babawayh al-Qummi fi kitabihi Ilal al-Shara'i' ataja an Daud ibn Farqad qala سألت أبا عبد الله فقلت ما تقول في قتل الناصب؟ فقال حلال الدم، لكني أتقي عليك، فإن قدرت أن تخلب أو أن تقلب عليه حائطا أو تغرقه في ماء لكي لا يشهد عليك فافعل. Wasema apokea Muhammad ibn Ali ibn Babawayh al-Qummi kwenye kitabu chake Ilal al-Shara'i' kutoka kwa Daud ibn Farqad asema nilimuuliza Abu Abdullah, yani katika maimamu wao, nikamuuliza wasemaje kuhusu kumuua nasib, yani kumuua mtu wa sunna, wasemaje? Akasema halalu dam, damu yake ni halali, lakini nakuechelea, akhsha alaik, na kuogopea usifanye hivi dhahiri dhahiri. Ukimuona sunni ikiwa waweza kumwangushia ukuta mwangushie, ama ukiweza kumzamisha kwenye maji ukamuulia mbali, lakini watu wasikuone, faf'al, basi fanya. Hii ndio i'tiqadi yao kutaka kuwa ahli sunnati wal jamaa. Bal mali yao, mali ya ahli sunna ni halali kuichukua wakati wowote pale unapoona, yani kwa mashia mali ya ahli sunna ni halali kuichukua wakati wowote pale utakapoipata. Yadhkurun fi kitabi Tahdhib al-Ahkam, kwenye kitabu chao Tahdhib al-Ahkam, wakipokea kwa Abi Jaafar annahu qal khudh amwala an-nasib haythuma wajadtah Wadfa' ilayna al-khumus, popote utakapoona mali ya ahli sunna ichukue, chukua, ni halali, alafu tuletee na sisi khumus, yani 1/5 usitusahau na sisi. Wahakadha yakuluna amwala an-nasi bilbatil. Mashia Rafidha wale wakubwa wao wana kitu chaitwa khumus, kila mwaka wachukua kwa wale matajiri, yani mali inayozidi kwenye mwaka waichukua wao, eti ni halali kwao, wakala mali ya watu kwa batil, na wakadai mali yoyote ya ahli sunna ni halali kuichukua popote utakapoiona na uwapelekee wao khumus, yani 1/5 ya kile ulichokipata. Ibadallah, laysa hadha fahasb, bal ya'taqiduna fi ahli sunnati wal jamaa annahum anjasun kuffar, kwamba ahlu sunna wote wasiokuwa mashia ni najis na ni makufar. Ataja Ni'matullah al-Jazairi, yaquluna Ni'matullah al-Jazairi fi kitabihi Al-Anwar an-Nu'maniyya. Ataja huyu Ni'matullah al-Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya, wa huwa Ni'matullah al-Jazairi fi kitabihi Adh-Dhulumat an-Naqmaniyya, asema akiwazungumza ahli sunnati wal jamaa, innahum kuffarun anjasun, kwamba ahlu sunna wote ni makafiri na ni najis, kwamba innahum kuffarun anjasun sharrun min alyahudi wan nasara, kwamba ahli sunnati wal jamaa wote ni makufar na ni najis kuliko mayahudi na manasara. Ibadallah, bal kwenye kitabu chao Kashf al-Asrar an tabri'ati al-a'immati al-athhar, wataja mmoja ahli sunna alizuru mmoja wanachuoni wa kishia Iraq, alizuru nyumba hii ya watu wa Shia. Alipofika kule, faqama hadha ar-rajul ash-shi'i ar-rafidhi, baada ya mgeni kuondoka, faahraqa al-firash tathiran lilbayt min najasati. Baada ya yule sunni kuondoka, akachukua lile godoro ambao ilikuwa yule sunni amelikalia, akalichoma moto ili kutakasa nyumba na najisi ya ahli sunna. Hakadha haulai alwaqah, hawa najis waitakidi kwa ahli sunna hadhihi al-i'tiqadat, bal aqidatuhum fi ahli sunna mukhalafatuhum fi kulli shay. Hadha fadlu Allah alaina walhamdulillahi alladhi yassara lana amra mukhalafati alyahud. Wa i'tiqadi yao waitakidi lazima usiafikiane na mtu wa sunna kivovote itakavyokuwa, usimwafiki ahli sunna. ذكر الحر العاملي في كتابه وسائل الشيعة. الحر العاملي أتاجم kwenye kitabu chake Wasail الشيعة عن محمد بن عبد الله أنه قال: قلت للرضا ما نصنع أو كيف نصنع بالخبرين مختلفين؟ فقال: إذا ورد عليكم خبران مختلفان فانظروا أو فأعرضوه إلى أخبار أهل السنة والجماعة، فإذا خالفهم أو خذوا ما خالف أخبارهم. Akasema ikiwa kuna habari mbili zimetofautiana tuchukue ipi? Akaambia angalieni zile ambazo zimekhalifu ahli sunna ndio muchukue, ile ambayo imewakhalifu ahli sunna iko kinyume na wao, nyinyi ndio mufanye. Yani musiafikiane na ahli sunnati wal jamaa. Na alhamdulillah, nani yataka kuafikiana na hawa kuffar? Walhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi yassara lana amra mukhalafatihim. Tumshukuru Allah kutufanyia wepesi, kutuwekea wepesi kukhalifu hawa watu Mayahudi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie kwenye hadithi nyingi, khalifu alyahud, khalifu alyahud. Na hawa watoto wa Mayahudi hawataki kutuafiki, na sisi alhamdulillah hatutaki kuafikiana na wao kwa sababu wao ni Mayahud, bal hum sharrun minhum, ni shar kuliko Mayahudi.
Ibadallah, bal wataja kwenye Bihari al-Anwar na Ilal al-Shara'i', wataja kwenye vitabu hivi kwamba aliulizwa imamu wao, mtu amemuuliza Ali, amuuliza kaifa tara yahduthu al-amr la budda min ma'rifatihi, latokea jambo na hakuna budi isipokuwa nilijue hukumu yake. Walaysa fil baladi alladhi ya'ishu fihi ahadun min mawalika astaftih, na hakuna kwenye ule mji ninaoishi yoyote katika mashia nkamuuliza nifanyeje. Akamwambia ni Muhammad ibn Ja'far as-Sadiq, eti akamjibu akamwambia iti faqih albalad, nenda kwa yule mjuzi msomi wa mji ule katika ahli sunnati wal jamaa, fastaftihi amrak, kisha umuulize kuhusu jambo lako. Ukiwa hakuna mshia, muulize mwanachuoni wa kisunna kwenye jambo lako. Fa in aftaka bi shay'in fakhudh bi khilafihi fa innal haqqa fihi, akikupatia fatwa chukua kinyume chake, haki iko kinyume ya hawa ahli sunnati wal jamaa. Yani ukipata jambo ishkali mshia, uko mji wa ahli sunna, ulize mwanachuoni wa kisunna, muulize mfano zina ni halal, akikuambia ni haram, basi manake jua ni halali. Yani muhimu wa khalifu ahli sunnati wal jamaa. La ilaha illa Allah. Hivyo itakidi kwamba ni aada wao wakubwa ni ahli sunnati wal jamaa. Nani atasema baada haya kwamba mashia ni ndugu zetu? Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، عقيدة يا رافضة وأهل السنة والجماعة si hayo tu, kuna makubwa ambayo yataja dhidi ya ahli sunnati wal jamaa. Ibadallah, hum yaqdhifuna ahli sunnati wal jamaa, wafanyia qadhf ahli sunnati wal jamaa, na kwamba kila ambaye si mshia basi ni mtoto wa kahaba. Wal iyadhu billah, munisamehe kwa kutamka lafdhi hii, lakin hakadha hum yaqulun. Rawa al-Majlisi fi Bihar al-Anwar عن أبي جعفر أنه قال: يا أبا حمزة، والله إن الناس كلهم أولاد البغايا ما عدا شيعتنا. أبوكيه المجلسي kwenye Biharu Dhulumat, yani Biharu al-Anwar, bal huwa Biharu Dhulumat, asema yani Abu Abdullah, asema imamu wao, ya Aba Hamza, wallahi yuapa inna an-nasa kullahum, watu wote, auladu baghaya, ni watoto wa makahaba, ma ada shi'atana, isipokuwa mashia peke yake. Warawa al-Ayyashi fi tafsiri, al-Ayyashi ataja kwenye tafsiri yake, huna jismu mwingine waqih, umuovu mwingine ataja kwenye tafsiri yake, an Abi Abdullah annahu qala, au Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq annahu qala: ma min mawludin yulad illa wa iblisun min al-abalisati bihadratihi, fa in kana min shi'atina hajabahu an dhalika ash-shaytan, wa in lam yakun min shi'atina athbata ash-shaytanu fi duburihi fakana ma'buna, wa in kanat imra'atan athbata fi farjiha fakanat fajira. A'udhu billah. Ataja al-Ayyashi kwenye tafsiri yake asema, ma min mauludin yulad, isma', ma min mauludin yulad, hakuna yoyote anayezaliwa katika watoto, illa wa iblisun min al-abalisati bihadratihi, Isipokuwa kuna ibilisi pale mtoto akizaliwa wahudhuria kuzaliwa kule. Fa in kana min shi'atina, akiwa mtoto yule wa kishia, hajabahu an dhalika ash-shaytan, basi Allah mkinga na shaytani yule. Wa in kana min ghairi shi'atina, na ikiwa si katika mashia wetu, athbata ash-shaytanu usbu'ahu fi duburihi fakana ma'buna. Shaytan huweka kidole kwenye tupu ya nyuma ya ule mtoto wa kiume, kisha ule mtoto akawa baadaye ni mabun. La ilaha illa Allah, maneno machafu. Mabun yani mwanamke ama mwanamume ambaye wafanyiwa fahisha, waliyadhu billah. Wa in kanat imra'a, na ikiwa mtoto yule aliyezaliwa ni wa kike, athbata ash-shaytanu fi farjiha fakanat fajira, shaytani huweka kidole kwenye tupu yake ya mbele yule mwanamke, kisha mwanamke yule akawa maisha yake yote ni kahaba. Haulai alfajara alkafara, hadhihi i'tiqaduhum, hadha huwa i'tiqaduhum fi ahli sunnati wal jamaa. Hivi ndivyo wanavyoitakidi kwa ahli sunnati wal jamaa. Wewe unayekuwa mshia, wewe pia ni katika hao waliowekewa vidole. Hawakuwa mshia, baada ya hayo waingia dini ambayo huifahamu, dini ya watu kufar waliokuja kwa sababu ya kutaka kuangusha huu Uislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun. Bal dhakaru fi kitabihim tasliyat alfuad fi bayan almaut walmaad. Wataja kwenye kitabu chao hichi, yaqulun fa idha kana yawm alqiyamah yud'a an-nasu bi asma'i ummahatihim ma 'ada ash-shi'ah fa innahum yud'auna bi asma'i abaihim li tibi mawlidihim. Wasema siku ya kiyama watu wote wataitwa kwa majina ya mama zao sote, waliyadhu billah, eti tutaitwa kwa majina ya mama zetu kwa kuwa ni watoto wa makahaba, waliyadhu billah, isipokuwa mashia peke yake ndio wataitwa kwa majina ya baba zao kwa sababu wao ndio wamezaliwa mazazi mazuri ya halali. Nyinyi auladul mut'a, nyinyi mwaoana ndoa za mutaa wazinifu, kisha nyinyi ndio mna mazazi mazuri. Watoto wa haramu ni nyinyi mliohalalisha ndoa za mutaa, lakini ahlu sunnati wal jamaa ni watoto wa halal. Hakadha ya'taqidun ya ibadallah. Wajueni hawa a'da'ullah, amalahum Allah bi'adlihi. Mtu asijikumbatie dini asizozifahamu. Haya ndio uchafu, ama huu ndio uchafu uliojaa kwenye vitabu vyao. Wa hadha ghaidun min faidh. Machache tu tunayoyataja, wallahi ni mingi, haitoshi wakati kutaja uchafu uliojaa kwenye vitabu vyao. Wao waitakidi kwamba waweza ukimpata mtu wa sunna popote muue, chukua mali yake, ni mtoto wa zina, ni kafiri, ni najis. Baada ya hapa vipi Muislamu aseme hawa ni ndugu zetu? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma dammirhum, Allahumma dammirhum fa innahum a'da'uka ya rabbal alamin. Allahumma dammirhum waqtulhum ya rabbal alamin fa innahum a'da'uka ya arhamar rahimin. Wa udhakkirukum bis-salati was-salami ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Walhamdulillah.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.